Mlioniombea jamani, niko Dar es Salaam, nimefika salama na hapa najiandaa kwenda Simba Day. Guys, hii ndo siku ya kufurahi. Baada ya hapa ni kilio, malalamiko na lawama. Kwa hiyo siwezi nikakosa Simba Day guys hapa. Kwa hiyo wanangu mnaonikubali, mlionimisi, tukutane Simba Day. Nawaambia tarehe 16 ni vilio kwa wana Simba. Leo ukipata nafasi ya kufurahi, ruka, shangilia, zomea, imba, cheza, katika, kwa sababu hakuna siku nyingine ya furaha. Zinazofuata huko ni mateso. Gor Mahia wale tutaongea nao tu, hawana shida. Tukipata nafasi leo ya kufurahi, tufurahi. Tukutane Benjamin Mkapa. Ukitegemea tarehe 16 uje uwanjani urudi na furaha, ni sawasawa na kwenda kukamua maziwa kwenye ng'ombe dume. I'm the way kwenda kuitafuta furaha ya mwisho ya msimu Simba Day. Turuke, tucheze, tupige picha. Yanayofuata yanahuzunisha. Watu wengi wanajaribu kudogosha thamani ya klabu ya Yanga wakilinganisha na Al Ahly na Mamelodi. Guys, thamani ya klabu inapimwa kwa njia tofauti tofauti, lakini kikubwa zaidi wanaangalia asset, kwamba klabu ina miliki vitu gani na vina thamani ya shilingi ngapi. Sasa tukiangalia asset za Simba, Simba tuna jengo tu lile moja la Kariakoo pale, na lile jengo lishakuwa store ya maduka, store. Ukiangalia kile kiwanja cha Bunju ni cha Mo, sio cha Simba. Haya, Simba tuna mfumo wa wanachama ambao wanaochangia mapato club. Haya, wawekezaji ndio wakina Mo wanaweka hela wanazojisikia. Kwa thamani ya Simba ni ndogo. Mimi nawaambia, ukiangalia klabu ya Yanga inamiliki vitu vyenye thamani sana. Ukichukulia jengo la Yanga pale lilipo, thamani ya jengo, thamani ya kile kiwanja pale Kariakoo inaweza ikafika hata bilioni 80, bilioni 90. Hicho tu. Yaani lile jengo na ule uwanja pale una thamani zaidi ya bilioni 80. Yaani watu mnabeza tu bila kuelewa. Yanga wana kiwanja walipewa na mkuu wa mkoa wa Makonda kule, si Kigamboni kule. Na kile kiwanja pia wanakijumlisha kwenye thamani ya klabu. Pia wanaangalia wanachama pia, wanachama wana thamani ya shilingi ngapi, wanachangia shilingi ngapi kwenye klabu. Na pia wanaangalia nembo ya klabu ina thamani ya shilingi ngapi in terms of wadhamini na wafadhili. Kwa hiyo wanaposema